Utakubaliana nami kwamba furaha ni moja ya mambo ambayo mwanadamu yoyote angependa kuwa nayo, na wakati mwingine tunatumia gharama kubwa kuhakikisha kwamba tunapata furaha katika maisha. Tunatumia fedha, tunatumia muda, tunatumia rasilimali zingine zote ambazo tumejaliwa kwa ajili ya kutafuta furaha. Lakini pamoja na rasilimali hizo ambazo tunaendelea kuzitafuta au kuzitumia, wakati mwingine furaha haipatikani kabisa. Na wakati mwingine kama imepatikana, basi yapo mambo ambayo yanatuondolea furaha hizo, wakati mwingine bila hata sisi wenyewe kujua. Kwa hiyo leo tunakwenda kuangalia mambo manne ambayo yanaweza kukuondolea furaha katika maisha, na kwa kuyafahamu basi itakuwezesha wewe kujua namna gani ujiweke sawa ili kuhakikisha kwamba furaha hiyo ambayo unaitafuta kwa wivu mkubwa, ambayo unaitafuta kwa gharama kubwa, wewe uweze kuimaintain katika kipindi chote ambacho Mungu anakujalia kuishi. Karibu sana, twende pamoja ili tuweze kuziona au kuweze kuyaona mambo hayo manne yanayoweza kutuondolea furaha maishani. Jambo la kwanza ndugu yangu ni kujilinganisha na wengine. Kujilinganisha na wengine ni neno la kawaida kabisa, lakini nikuhakikishie ndugu yangu, kama unaishi kwa kujilinganisha na wengine, basi unaweza ukajikuta furaha yako inaondolewa tu, inapotea tu bila wewe kufahamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapojilinganisha na wengine unajikuta tu wewe kuwa ni mtu mwenye wivu, amefanya hivi, amepata sana, amepata nyingi. Na hii iko mahali pa kazi, iko katika maisha yetu tu ya kawaida, wakati mwingine hata kwenye familia. Hili ni jambo ambalo kwa hakika linakosesha furaha katika maisha, lakini inaleta kutoridhika. Kutoridhika vile ambavyo unavyo wewe huridhiki tu, baraka unazozipata huzioni na huridhiki nazo. Na sio hivyo tu, wakati mwingine kutojiamini. Sasa kama unatekeleza majukumu yako bila kujiamini, kwa uhakika kabisa huwezi kupata furaha. Huwezi kupata furaha kwa sababu hutatekeleza vile ambavyo inapaswa. Kwa hiyo hili ni jambo moja zito kubwa ambalo tusipoliangalia kwa umakini mkubwa, tunaweza tukajikuta maisha yetu yakawa miserable bila sababu yoyote. Kuna video moja inaitwa Zingatia Haya ili Upate Furaha. Nikuombe uende kwenye channel yetu tena ukaangalia video hii inayosema Zingatia Haya ili Upate Furaha, na utaona mambo ambayo yanatueleza kwamba kutofautiana kwetu katika maisha ni mpango wa Mungu. Na kwa vile kutofautiana kwetu ni mpango wa Mungu, basi huna sababu ya kuhangaika na nani yuko vipi, nani yuko vipi, nani amepata nini, mimi sijapata nini. Unaweza kujikuta unakosa furaha bila sababu yoyote ya msingi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo pia linaweza kukosesha furaha maishani ni hili la kukosa shukrani. Kukosa shukrani. Kukosa moyo wa shukurani kunaweza kukuletea shida sana. Shida sana, kwa sababu mtu yeyote ambaye hana moyo wa shukurani siku zote hafikirii mazuri aliyo nayo. Hafikirii mazuri aliyo, anafikiria tu mabaya, anafikiria tu yale ambayo yamemtokea ambayo hayapendi. Wakati mwingine anafikiria yale ambayo hana kabisa. Badala ya kushukuru yale ambayo amejaliwa, yeye anafikiria yale ambayo hana, ndio anayotamani yamtokee. Lakini yeye kwa namna alivyo amejaliwa kwa namna fulani, na pengine wapo watu ambao yale ambayo amejaliwa hayapati, hawana hao watu wengine. Lakini bado yule ambaye hana moyo wa shukurani anafikiria tu kwamba bado hajafika safari yake. Na mtu wa aina hii, ndugu zangu, hawezi kuona fursa. Hata mahali ambapo kuna fursa ya wazi kabisa, huyu mtu ambaye hana moyo wa shukurani hawezi kuona fursa. Yeye kila mahali anaona changamoto tu. Lakini wale wenye moyo wa shukurani hata mahali penye changamoto wanaona furaha, anaona fursa, na kwa ajili hiyo anapata furaha. Unapokuwa huna moyo wa shukurani wakati wote huwezi kupata furaha, kwa sababu hutatosheka hata mara moja. Lakini neno asante neno dogo sana katika familia, katika uhusiano, hata mahali pa kazi tu. Ukimwambia bosi wako asante, nimepata ile nyongeza, asante bosi, nimepata yale maelekezo, for sure utapata furaha. Lakini wewe amenituma, kwa nini amemtuma fulani? Kwa nini asingemtuma fulani? Yaani wewe ni malalamiko tu wakati wowote. Badala ya kushukuru wewe unalalamika. Kwa namna hiyo furaha utaisikia tu kwenye redio. Basi tuepukane na haya. Lakini hapa pia kuna video ambayo imeandaliwa ambayo inazungumzia mtu mwenye mtizamo wa shukurani, yaani namna ya kuwa na mtizamo wa shukurani na namna ambavyo mtizamo wa shukurani unaweza kukusaidia katika kupata furaha. La tatu ambalo mimi ninaliona kabisa ni jambo ambalo usipolizingatia linaweza kukunyima furaha ni kuwa na fikra hasi wakati wote. Fikra hasi wakati wote. Unajua kuna fikra chanya na fikra hasi. Fikra hasi Ni ina ile sio kila wakati haja, yani sijafanyiwa tu. Kwa hiyo haina tofauti sana na hiyo kukosa shukurani, lakini huyu mtu ambaye ana fikra hasi of course hawezi kuwa na shukurani. Kwa hiyo mtu kama huyu wakati wote yeye ana wasiwasi tu, ana wasiwasi tu kwa sababu anaona tu yeye anaonewa tu, anaonewa tu, na hii iko sana makazini. Iko sana makazini. Mimi natumwa sana, huyu hajatumwa, nimelipwa kidogo, allowance sikupata. Yaani yeye siku zote anafikiria kwamba hajatendewa haki. Na mtu ana namna hii wakati wote yeye ana wasiwasi. Ana wasiwasi kila wakati, sio tu wasiwasi, wakati mwingine ana hofu. Kila nikifanya hivi, je, akikataje? Umepewa kazi, je, isipotokea je? Je, nikikosa je? Yaani kila wakati anajiuliza, je, nikikosa je, isipotokea je? Yaani je zake ni zile ambazo ni negative wakati wote. Na mtu wa namna hiyo, yani furaha unaipataje? Huwezi kuipata furaha. Kuna mfano huu wa glasi ambayo imejaa maji, hapa imeishia hapa nusu, hapa maji yako hapa. Sasa glasi ya namna hii kwa mtu ambaye ana mtizamo chanya, labda nituweke glasi kabisa. Kwa mtu ambaye ana mtizamo chanya, hii glasi yeye ataiangalia kuanzia huku. Anasema nimepata afadhali, glasi imejaa nusu. Glasi imejaa nusu. Kwa hiyo tayari yeye itampa furaha kwa sababu amepata glasi ambayo imejaa nusu. Lakini mtu mwenye mtizamo hasi atasema nimepata glasi iko tupu nusu. Yaani hamna kitu nusu. Sasa mtu anapata furaha vipi? Yaani si ataona tayari yani hujamsaidia chochote. Yule mwenye moyo wa shukrani au mwenye fikra chanya atasema afadhali bwana nimepata glasi imejaa nusu. Watu hawa wawili ni watu tofauti kabisa. Ni watu ambao wanaiangalia dunia kwa lugha tofauti kabisa. Hawa wenye mtizamo hasi wao wanaona dunia, wanasema nini? Tambara bovu, kiumbe usiegemee. Lakini kumbe dunia ni mahali pazuri kabisa pa kuishi kama wewe utakuwa na mtizamo chanya. Kwa hiyo ndugu zangu, tujifunze na hapa kuwa na mtizamo chanya. Na hii pia ina mfano mwingine ambao tuseme umetaka kitambaa cheupe ili ufanye jambo lako unalotaka kufanya, unahitaji kitambaa cheupe. Kile kitambaa cheupe tuseme hiki hapa, umepewa kitambaa cheupe. Lakini katikati hapo kwenye kitambaa cheupe kuna doa jeusi. Sasa hapa yule ambaye ana mtizamo chanya atasema da, afadhali kile kitambaa nilichokuwa nataka nimekipata, japo kina doa kidogo katikati, lakini naamini ukiweka jiki ile doa litatoka. Kwa hiyo tayari yule anapata furaha kwa sababu shida yake imeanza kutatuliwa japo kwa kiasi kidogo. Lakini mwenye mtizamo hasi atasema mimi nataka kitambaa cheupe, wameniletea kitambaa kina doa kweli, wala sijui hata kama kitatakata. Unaona hiyo tone ilivyo tofauti? Sauti ya yule mwenye mtizamo hasi ilivyo tofauti na yule ya mtizamo hasi chanya. Katika hali kama hii, nani atakuwa na furaha? Yule mwenye mtizamo chanya atakuwa na furaha kwa sababu atasema, oh, afadhali bwana nimepata kitambaa japo kina doa, lakini nitafua kitatakata tu. Yule mwingine anasema, wamenipa lakini kina doa. Hivyo ni vitu viwili tofauti ndugu zangu. Ndugu zangu, jambo la nne ambalo linaweza kukosesha furaha maishani au unaweza kuondoa furaha yako uliyokusanya kwa gharama kubwa ni la kukosa maono. Kukosa maono ama kukosa malengo. Unapoishi bila maono, make huoni mbali. Yaani wewe unaona tu hapa tu, ukiona hapa tu make lolote sawa tu, huna mpango wa aina yoyote. Huna maono, huna malengo, na kwa vile huna maono wala huna malengo, you have no direction. Hakuna mwelekeo. Hujui kwamba unaenda huku au unaenda huku. Kwa hiyo matokeo yake wewe unasema, huwezi kusema naweka mikakati, niweke mikakati kutekeleza malengo yangu. Yapi? Hauna malengo, una mikakati gani? Kwa hiyo maana yake huwezi kuishi na mikakati, na kwa maana hiyo huwezi kukaa useme sasa nimefikia kipindi fulani nataka kufanya performance evaluation. Performance evaluation against what? Tunafanya performance evaluation against yale malengo ambayo tumejiwekea kama yardstick hapo, tuseme nilitaka kwenda hatua 10, nimekwenda 8. Kwa hiyo unasema I'm 80% there. Lakini nilitaka kwenda 10, nimekwenda 12, kwamba oh, nimekwenda asilimia 20 zaidi ya kile ambacho nimekipanga kwenda. Hapo maana yake unaweza kufanya evaluation. Na ukifanya evaluation ukisema wow, nimeenda 12, maana tayari unatengeneza furaha ndani yako. Dunia, watu wanasema dunia ni tambara bovu, kiumbe usiegemee. Lakini watu wenye furaha wanasema dunia ni mahali pazuri sana pa kuishi. Sasa unatakaje? Unataka dunia iwe mahali pazuri sana pa kuishi au unataka wakwambie dunia tambara bovu, kiumbe usiegemee? Maamuzi ni wewe.
Mimi nimekushirikisha tu haya ambayo nimeona ni ya msingi, basi wewe ni namna gani utakwenda kuyaishi, nafikiri ni wewe ndio utakayefanya maamuzi. Basi kama umependa hiki ambacho nimekupa, nikuombe ulike, usubscribe kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel hii, lakini usiache kushare kwa watu wengine, kwa sababu wako wengi ambao wanahangaika kutafuta furaha halafu inawapotea tu kabla wao wenyewe hawajajua imekwenda wapi. Tusaidiane kufanya dunia hii iwe mahali pazuri zaidi pa kuishi. Nikushukuru sana and bye for now.